Kim Jong Un na bwana Vladimir Putin hivi sasa hawaogopi propaganda za Marekani. Rais wa Korea amepata kufika katika taifa la Urusi na hivi ameamua kujidhihirisha wazi kwamba yupo kwenye mzozo wa Ukraine.
Asante. Hii ni JKG Online Media. Ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Waweza kujiunga na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kupata habari zetu. Lakini pia tunakukaribisha kutembelea chaneli yetu, waweza kubonyeza jina la chaneli yetu hapo chini na itakupeleka moja kwa moja kwenye video zetu. Bonyeza sehemu ilipoandikwa video.
Kumekucha, kumekucha, kumekucha. Hali nchini Ukraine inaendelea kuwa tete zaidi mpaka hivi sasa. Vladimir Putin pamoja na rais wa Korea Kim Jong Un wamepata kukutana na ameamua kujidhihirisha wazi kwamba yupo tayari kushirikiana na Urusi kuhakikisha kwamba wanawashambulia NATO pale Ukraine. Kwa maana hiyo sasa hivi Korea na Urusi tutaona wanapeana silaha za kijeshi wazi wazi, kwa maana Marekani na Ukraine wanazidi kupeana silaha za kijeshi wazi wazi. Kwa maana hiyo nao hawa ni maswaiba sana, lakini pia ikumbuke kwamba Rais Kim Jong Un wa Korea Kusini alikuwa anashirikiana vizuri zaidi na bwana Donald Trump wakati yupo madarakani, na hivi sasa licha kwamba ametolewa na kuna figisu nyingi zaidi zinafanyika kuhakikisha kwamba rais huyo harudi madarakani. Lakini hivi sasa kinachoendelea ni kwamba Urusi dhidi ya Korea Kaskazini hivi sasa wameamua kushirikiana na kuhakikisha kwamba Ukraine pamoja na NATO yao wanaondolewa pale Ukraine. Yaani mambo ni moto, mambo ni fire. Na mpaka hivi sasa tunavyoongea ni kwamba Rais Vladimir Putin pamoja na rais wa Korea na washirika wao wanataka kuhakikisha kwamba Ukraine nzima inaingia mikononi mwa Warusi. Yaani hii vita bado ni mbichi. Kama Marekani walikuwa wanaona kupeleka silaha pale ndio suluhu na kupeleka mamluki, basi hivi sasa vita ya tatu ya dunia inazidi kuchochewa kwa namna kama hii, kwa sababu haya mataifa mawili ni mataifa makubwa duniani kwa silaha. Yani ukitoa Marekani, haya hapa ndiyo yanafuatia. Sasa haya yameungana na bwana Vladimir Putin, yani bado vita inaenda kuwa moto zaidi, na nikuhakikishie kwamba Marekani hivi sasa inaenda kupoteza pale Ukraine, na ndio kitu ambacho Wamarekani wanahofia sana kujiingiza kwenye mzozo wa moja kwa moja, kwa maana mataifa makubwa yameshaungana huko pamoja na Urusi kuhakikisha kwamba Marekani hafurukuti. Lakini pia rais huyu wa Korea kama unavyofahamu, tumeendelea kupata propaganda nyingi kutoka mitandaoni kwamba anabana vitu vingi katika nchi yake, na lakini pia kuna sheria kali zaidi katika nchi yake, na raia yoyote haruhusiwi kunyoa kama ambavyo ananyoa bwana Kim Jong Un. Na bwana Kim Jong Un ni mtu ambaye ana jeshi kubwa sana na jeshi imara na silaha za kivita hatari zaidi ambazo zinamtisha sana Marekani, zinamiumbisha. Lakini pia ukija kwa upande wa Putin ni zaidi ya Korea, na kwa maana hiyo hawa wawili wakishirikiana tu wana uwezo wa kuiteketeza Marekani. Lakini pia Marekani bado anaogopa kuingia kwenye mzozo wa moja kwa moja dhidi ya Urusi kwa sababu anahofia kwamba kuna China, kuna India, kuna Korea Kaskazini, lakini pia na kuna Poland hapo na yenyewe lazima tu italazimishwa ingie kwenye umoja wa huko ambao ni wa Vladimir Putin huko nchini Urusi. Lakini pia Ukraine safari hii inaenda kupoteza zaidi katika vita kutokana na kwamba Wamarekani wao wenyewe wanahofia sana kuingia katika mzozo huu moja kwa moja. Hivyo na kuthibitishia ni kwamba wa Ukraine wanaenda kutelekezwa baada ya kuonekana nguvu hizi za kijeshi zinaungamana kuhakikisha pale Ukraine hapa kaliki. Na Ukraine hivi sasa baada ya Vladimir Zelensky kwenda pale Marekani na kukubaliana na NATO kwamba waendelee kumfadhili vita. Kwa maana hiyo bwana Vladimir Zelensky amekubali kwamba hayupo tayari kusitisha vita pale Ukraine. Zaidi zaidi yupo tayari apewe tu silaha aendelee kupambana na Urusi. Na hivi sasa Urusi ameendelea kuzindua silaha kubwa zaidi kuhakikisha kwamba Ukraine pamoja na NATO yao wanashindwa katika mzozo huu, na Mrusi amezamiria kuichukua Kiev na pia anahakikisha kwamba Ukraine nzima inakuwa ni mali ya Urusi. Mpaka hivi sasa tageti kubwa ya Urusi ni kuhakikisha kwamba nchi ya Ukraine inakuwa sehemu ya Urusi. Kwa maana hiyo, huyo Zelensky aende akatawale katika bara la Ulaya na sio kuleta propaganda zake za magharibi na kuwaita manyang'au katika mipaka ya Urusi. Nikukaribisha kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara ya kwanza kutumia chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kupata habari zetu. Lakini pia nikukaribisha kutembelea video zetu nyingine nyingi zaidi. Unaweza kubonyeza jina la chaneli yetu hapo chini ya video hii, itakupeleka moja kwa moja kwenye chaneli yetu pale, na utabonyeza palipoandikwa video na utaona video zetu nyingi zaidi zilizo bora zaidi. Na nikuhakikishie kwamba tunaendelea kufanya vitu vizuri zaidi na kufanya tafiti mbalimbali na kupeleleza zaidi, hususan katika mzozo huu ambao unaendelea pale Ukraine dhidi ya Urusi. Mrusi hivi sasa ameendelea kuwa wa moto sana kwa sababu hapoi wala haboi, na kila siku anaendelea kuanzisha mashambulizi mazito zaidi. Na hivi sasa rais wa Korea Kaskazini ameamua kumtangaza mtoto wake hadharani kwamba yupo huru sana safari hii, kwa maana tumeona marais wengi hawaonyeshi watoto wao hadharani, lakini bwana Kim Jong Un amepata kumuonyesha mtoto wake wa kike hadharani, na majeshi kama unavyoona hapo yote yanasarenda na kukubali kwamba kiongozi ameamua kuwatambulisha kiongozi ajaye. Kwa maana hiyo Kim Jong Un kumuonyesha mtoto wake huyu hivi katika majeshi hivyo, manake Kim Jong Un yawezekana uwazi kwamba anakusudia kumfanya kuwa kiongozi mkubwa huyu mtoto wake hapo siku za usoni. Kwa maana hiyo ikumbuke pia taifa la Korea linaongozwa na familia ambayo ni ya Kim Jong Un, yani rais anayetawala lazima atoke kwenye familia hiyo. Kwa maana hiyo bwana Kim Jong Un anamwandaa mtoto huyu. Kwa maana hiyo rais huwa anaandaliwa na huyu binti hivi sasa anaandaliwa na jina lake halijatangazwa na wala haijulikani anasoma wapi. Ni siri kubwa sana ambazo dunia nzima hivi sasa inatafuta kujua jina la mtoto huyu, lakini pia haiwezi kujua kwa sababu liko chini na ya sheria za huko Korea. Na bwana Kim Jong Un anahakikisha kwamba mwanae anaendelea kufahamu mambo mengi kuhusiana na jeshi na historia ya taifa hilo, na mwanae huyu anaandaliwa kuwa ni mtu ambaye anafahamu kwamba Marekani
Ni adui wa dunia nzima. Kwa maana hiyo mtoto wa rais huyu tutegemee hapo siku za usoni atakuwa ni kiongozi, yani mtu ambaye ameshika madaraka ya kuongoza taifa hilo. Bwana Kim Jong Un hivi sasa hataki tena kupelekeshwa pelekeshwa na mataifa ya magharibi. Yeye anachoamua anafanya, na tumeona pia Bwana Kim Jong Un ameendelea kufanya majaribio ya makombora makubwa, lakini pia amepata kuonywa mara nyingi sana na mataifa ya magharibi, lakini hata ajali yeye anapiga kazi. Bwana Kiduku anamuita Mr. Kiduku huyu Kim Jong Un anaendelea kuwa pasua kichwa kwa Marekani, na Marekani anajikuta anateseka sana na masuala ya huyu jamaa. Mwamba huyu hivi sasa ameamua kwamba liwalo na liwe, yeye atapeleka silaha pale Urusi, kwa maana Marekani na wenyewe wanapeleka silaha pale Ukraine. Kwa maana hiyo kila mmoja msapoti mshirika wake. Kama wao Marekani wameamua kumuona Zelensky kuwa ni mtu ambaye ni mshirika wao, na yeye anaamua kumuona Vladimir Putin kuwa na yeye ni mshirika wao. Kwa maana hiyo vita ya tatu ya dunia inaendelea kuchochewa kwa namna kama hii, na moto unaendelea kuwa mkubwa zaidi na matokeo yanaendelea kuwa magumu kila siku, kila uchwao tunaona mambo yanazidi kubadilika zaidi. Bwana Zelensky naye hana mpango wa kusitisha vita mpaka hivi sasa tunavyoongea ni kwamba Bwana Zelensky baada ya kutoka huko Marekani pia alionekana wazi kwamba hahitaji kusitisha mapigano bali mapigano yaendelee. Lakini pia tumeona hata kwenye hizi sikukuu, sikukuu ambayo ni ya Christmas, lakini pia tunaona Bwana Zelensky pamoja na Putin wameendelea kushinikiza vita iendelee na hakuna kupumzika. Lakini pia tunaona mwaka ndo unaisha huu mwaka 2022 na tunaingia mwaka 2023 na hakuna mmoja wao ambaye ameonyesha yupo tayari kusitisha vita. Japokuwa tumeona pia tamko la Bwana Vladimir Putin kwamba anakusudia kumaliza vita pale Ukraine mapema, lakini pia mimi ninavyojua ni kwamba Bwana Vladimir Putin
Na yeye mwenyewe hayupo tayari kusitisha vita, bali anaendelea kuwafariji NATO ili waendelee kuchukulia kama bwana Vladimir Putin ana mawazo hayo. Lakini Vladimir Putin target yake kubwa ni kuhakikisha Kiev inachukuliwa na inarudi upande wa Urusi. Kwa maana hiyo bwana Zelensky lazima apoteze ndipo amani itapatikana. Yaani kiujumla mambo ni moto, kwa sababu bwana Vladimir Zelensky anadai apewe silaha ili aendelee kushambuliana tu na Urusi mpaka mmoja ashindwe, na hahitaji kufanya mazungumzo yoyote kwa sababu yeye anaamini ameshavamiwa. Kwa upande wake anajiona yuko sahihi pia, lakini pia kwa bwana Vladimir Putin na yeye anajiona yupo sahihi kwa sababu anaona kwamba bwana Zelensky anataka kuwaleta manyang'ao mamluki kupaki kambi zao za kijeshi pale na hii bwana Vladimir Putin ameona itakuwa ni hatari zaidi kwa taifa la Urusi, kwa sababu Marekani na Urusi wamekuwa kwenye mizozo ya mara kwa mara. Kwa maana hiyo Marekani akikita kambi pale Kiev ama akasogea huku mbele zaidi ataishambulia Urusi, itakuwa ni hatari zaidi kwa sababu hawa ni wahasimu wa muda mrefu. Hii ni vita ambayo inaendelea kuwa kubwa siku hadi siku na inaendelea kuchukua sura mpya siku hadi siku. Bwana Vladimir Putin hivi sasa yani yuko tayari bora aendelee kupambana kuliko kukubali NATO wapaki kambi zao pale na kusogeza vifaa vyao vya kijeshi, kwa sababu anajua itakuwa ni hatari zaidi. Na Marekani akipata nafasi hiyo, hakika ataweka vifaa vizito sana pale Ukraine kuhakikisha kwamba Urusi inaendelea kutaitiwa. Yani kwamba Marekani lengo lake ni kuzichukua nchi washirika wote wa Urusi na kusogeza kambi zao za kijeshi. Kwa maana hiyo tumeona Marekani anaendelea kuweka kambi za kijeshi kila nchi, ambapo ikionekana wewe ni adui yake, yani anahakikisha majirani zako wote ameweka kambi zake, ili siku ukiamua kufurukuta anakushambulia kutoka pande zote. Na hichi kitu bwana Vladimir Putin ameshakijua, na ndio maana hahitaji kabisa mambo ya NATO na unazi uendelee pale Ukraine. Na bado pia akimaliza Ukraine lazima tu ataingia pale Poland. Yani bwana Vladimir Putin hataki mazoea kabisa na hawa wanaojiita NATO. Nikukaribishe kwenye chaneli yetu, ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali waweza kujiunga na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili kupata habari zetu na video zetu mbalimbali. Asante na tukutane kwenye video nyingine ambazo zitaendelea kuwekwa hapa.
Asante.
Hakikisha tu umesubscribe.
Ili kupata habari zetu, karibu sana. Hii ni JKG Online Media. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.